The tourism sector.
Na idadi ya watalii wanaozuru maeneo mbalimbali nchini imeendelea kuongezeka hadi kufikia milioni 2.4, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 15 ya watalii wanaozuru humu nchini. Akizungumza katika mbuga ya Masai Mara kunakoshuhudiwa tukio la kipekee la kuhama kwa nyumbu kutoka mbuga ya Serengeti nchini Tanzania hadi humu nchini, Rais William Ruto amesisitiza kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba idadi hiyo imefikia watalii milioni 5. Aidha, ameeleza matumaini kwamba idadi hiyo kuendelea kuongezeka kutokana na hatua ya serikali kukumbatia mbinu mbalimbali za kitalii zikiwemo makongamano, michezo na hata miundombinu. Kwa upande wake, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ametangaza kwamba mbuga ya wanyama Masai Mara ilitambuliwa kuwa miongoni mwa maeneo bora zaidi duniani ya kitalii. Aidha, Ntutu alikiri kuendelea kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka barani Asia wanaotembelea mbuga hiyo kujionea msafara wa nyumbu.
We are all here to witness history that repeats itself every year. And as I have said, we have a very diversified tourism product in Kenya. From the wildebeest migration here to the wildlife tourism product that we have across Kenya, the Big Five, and many bird watchers and many other animals and wildlife that you have the opportunity to sample while you are in Kenya. To the culture of the Kenyan people, the warmth, the hospitality, as I have said, of the Maasai people and the Kenyan people in general, the culture, the customs, the tradition that blends with the spirit of Kenya. The most important aspect of this land is that people don't visit Kenya, they come back to Kenya because this is the home of humankind.
Naye aliyekuwa jaji